Unaangalia Juu Media.
Ndugu zangu, la pili ambalo napenda kuwashukuru viongozi wote wa dini wa madhehebu mbalimbali ni swala zima la kuwaelimisha au kuwapa elimu ya dini watoto wetu. Kwa hivyo napenda nitoe wito kwa Waislamu na sote kwa pamoja katika nchi tuwafunze watoto wetu dini yao, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Wakiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu hawatotumia dawa za kulevya, hawatokuwa wezi, hawatokuwa ni watu wanaofanya udhalilishaji ambao tunausikia kila siku unaendelea. Hawatokuwa watu wabadhirifu wakipewa ajira, hawatokuwa wezi na wabadhirifu wa mali ya umma hata wakiwa ndani ya serikali. Niwashukuru wale wote wanaoisaidia serikali katika kuhubiri amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Mimi naweza kusema kwamba sasa hivi nchi yetu imetulia, kuna amani, kuna umoja, kuna mshikamano, hakuna fujo wala bughudha. Watu wanafanya shughuli zao za kimaendeleo na watu wanafanya ibada zao vizuri. Kwa hivyo ninashukuru sana Markaz kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuendelea kuhubiri amani katika nchi yetu. Hili tuliendeleze, tusichoke, kwa sababu kama nilivyosema awali, hakuna jambo kubwa katika nchi yoyote. Mimi binafsi ninasema tokea nimechaguliwa kuwa kiongozi wa nchi hii, namuomba Mwenyezi Mungu mpaka nitakapotoka, kama mengine yote yatanishinda, basi niiache nchi hii katika amani, umoja na utulivu. Basi hilo ni kubwa mno, hilo ni kubwa mno, kwa sababu ukiwa na amani na umoja na mshikamano, watu wanafanya shughuli zao za kimaendeleo, watu wanafanya ibada zao bila ya bughudha ya aina yoyote. Hilo ni jambo kubwa, na tumuombe Mwenyezi Mungu aidumishe nchi yetu katika amani na utulivu. Nataka nichukue fursa hii nitoe shukrani na pongezi kwa ofisi ya Mufti. Wametusaidia sana. Hakuna fitna katika nchi kama fitna inayosababishwa na mambo mawili. Moja ni mambo ya dini na moja ni mambo ya ukabila. Nchi zote ambazo zimeingia ukabila, fitina yake inakuwa kubwa mno. Na sisi tumejifunza kwa wenzetu. Yametokea mambo hapa Rwanda, watu wameuana sana. Yametokea mambo Burundi, yanatokea mambo Kongo, yametokea mambo Somalia. Lakini na fitina za dini nazo zinakuwa kubwa mno. Kwa hivyo lazima tuwe tuna chombo kinachosimamia dini, kinachoratibu masuala ya dini. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo katika nchi yetu tuna amani, tuna utulivu, tumeshikamana kila mtu kwa madhehebu yake, lakini hatuna mifarakano. Hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuwapongeze ndugu zetu ofisi ya Mufti kwa kulisimamia, kuratibu masuala ya dini vizuri.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.